Mwana HAS-BILLION, akaunti ya Paula imeweza kuja na maswali mengi sana, na kuna baadhi ya watu ambao wanajiuliza, je, kutokana na hii post ambayo Paula ameweza kuiposti inaashiria kwamba Paula tena na yule ambaye walikuwa wanasema yuko naye kwenye ulimwengu wa mahusiano wameachana, ama je, Paula ameamua kumjibu mtu ambaye labda huenda alimfuata inbox na kisha akaamua kumpa makavu live bila yeye mwenyewe akuweza kutegemea? Ni baadhi ya maswala ambayo tunajiuliza, lakini pia nimeipata nafasi ya kuweza kutazama vile ambavyo yeye alikuwa ameandika, nikagundua of course ni ujumbe mahususi kabisa kwa baadhi ya watu ambao huenda labda walikuwa wamekwazana naye. Kwa upande wake yeye ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuachia ujumbe huu ambao mwana HAS-BILLION pia najua unausoma kupitia hii video ambayo unaitazama, lakini kwa sababu tunasoma wote, aliandika hivi: hujui hata blood group yako na unakazana kujua nina deti na nani. Akaachia pia emoji za kuchekelea na kisha akasema jipende wewe, hujui hata blood group yako na unakazana kujua nina deti na nani, kwa hiyo jipende wewe. So ni moja kati ya comment ambazo zimeweza kuandikwa na ni moja kati ya comment pia ambazo zimetupa maswali mengi zaidi. Je, Paula ameamua kukitupa hiki kijembe kwa nani? Lakini pia kwa nani kijembe hiki kimeweza kutupwa? Mimi kazi yangu of course ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na ninaamini fika kwamba wewe mwana HAS-BILLION ni sehemu ya watu ambao pia umekuwa ukizipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine, lakini huo ndio ujumbe ambao Paula leo ameamua kuachia mtandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.